Bruder. Naomba Florian usimame. Huyu ni kijana mwenzenu, huyu ni kijana mwenzenu anatoka Ujerumani na amekuja kujifunza vijana wa Tanzania wanafanya nini kuhusu kanisa, na ameshangaa na amefurahi sana kuona umati mkubwa tulipokuwa tunapita hapo nje. Kwa hiyo niseme ni kijana mwenzenu anatoka Ujerumani, tumpokee kwa matatu ya utakatifu. Hata hivyo, siku ya uimbaji atakuja na vijana wengine wawili, watatu kama sio wanne, kutoka Uswisi. Wapo hapa, watakuja nao kushiriki kuangalia vijana wa Kitanzania tunafanya mambo gani makubwa katika kumtumikia Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Baada ya kusema haya, kwanza nipongeze sana sana katibu wetu wa jimbo kwa kusimamia utaratibu wa kanisa kuhakikisha mkutano unafanyika. Lakini pili, ni washukuru sana makatibu wetu wa wilaya na viongozi wa wilaya kwa kazi kubwa ya kulea haya makundi katika wilaya zetu. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana makatibu wa wilaya kwa kazi kubwa ya kulea makundi haya. Nikushukuru mchungaji wa ushirika kwa mapokezi mazuri ya vijana wetu hapa. Asante sana sana sana. Kipekee nimshukuru katibu wetu wa Mbalizi, wilaya Mbalizi. Asante sana baba. Hii sio kazi rahisi, ni kazi kubwa, ni kazi ngumu. Mungu naye akunyoshe mkono wake akubariki. Baada ya kusema haya, naomba muda umekwenda sana, tufungue mkutano wetu, si ndio? Si ndio jamani? Alafu tukishamaliza kufungua mtapiga sebene moja ili mzungu aone kwamba hao watu wakoje. Haleluya, haleluya, haleluya. Naomba sasa utulivu. Naomba sasa utulivu sasa. Naomba wote tusimame. Naomba zote tusimame, tumheshimu Mungu, tumheshimu Mungu. Naomba utulivu vijana. Ninawapenda sana, naomba utulivu. Nawapenda vijana, naomba utulivu. Basi tuimbe beti moja wimbo huu kwa kumaanisha. Wimbo namba 74 katika nyimbo zetu za Kikristo, beti moja na kolasi yake. Nasikia kuitwa na sauti yako, nipo safiwe kwa damu ya kuangikwa kwako, nimesogea enzini pako, unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako. Naomba tungali tumesimama. Mchungaji Mwamaonje atakwenda kuomba kwa ajili yetu.
Tuombe. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, wewe ni Mungu mwaminifu katikati ya maisha yetu, na imekupendeza siku ya leo tupate kibali kutoka kwako, tuwepo katika ushirika huu wa Iwindi na dinari hii ya Iwindi kwa ajili ya mkutano mkuu wa jimbo wa vijana A. Asante Mungu ambaye umetusafirisha, wengine kutoka Chunya, Mbarali, Mbeya, Mbalizi yenyewe, wengine wametoka sehemu za mbali. Umetukusanya mahali hapa kwa neema yako. Tunaomba tunapoanza mkutano uanze pamoja nasi, zuia kila roho ya uharibifu katikati yetu na nguvu za giza na utawala na mamlaka ya ukuu wa anga na giza wasipate nafasi katikati ya mkutano, iwe kwenye vyakula, iwe mazingira ya kulala, iwe kwenye maji na katika hali ya hewa.
Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu achilie nguvu zako katikati yetu na tuone uwepo wako. Tunakualika Bwana, uwepo wako upo katikati yetu na nguvu zako. Uso wako Mungu ende pamoja nasi katika mkutano huu. Tuzione baraka zako, tuone furaha na amani na utulivu. Zaidi sana Mungu, tukuone wewe ukitembea katikati yetu. Tupe neema ya kutulia katika mbawa zako katikati ya siku zote zitakazokuwepo mahali hapa. Ni sasa, ni saa ya ufunguzi sasa. Tunamuinua kwako mtumishi wako anayekwenda kufungua mkutano wetu. Pake mafuta na nguvu za kwako katikati yake. Tupokee kile ulichokikusudia kwetu kwa ajili ya somo la ufunguzi katika jina la Yesu. Damu ya Yesu itufunike na moto katika jina la Yesu tunajikabidhi mikononi mwako. Amen.
Asante sana. Tupokee yanatuunganisha na Wamoravian wote duniani. Leo ikiwa siku ya tarehe 5 mwezi huu wa 9, siku ya Alhamisi. Maneno ya Mungu yanatoka katika vitabu viwili. Kitabu cha kwanza ni kitabu cha Zaburi kutoka Agano la Kale, lakini kitabu cha pili ni Mathayo Mtakatifu katika vitabu vya Agano Jipya. Tukianza na kitabu cha Zaburi sura ile ya 28 mstari wa 9, maneno ya Mungu yanasema hivi: uwaokoe watu wako, uubariki urithi wako, uwachunge uwachukue milele. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini neno la pili kutoka Mathayo sura ile ya 9 mstari ule wa 36, maneno ya Mungu hapo yanasema hivi: alipowaona makutano aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tuangalie kwenye neno la kwanza ambalo linatoka Zaburi, wimbo huu wa Zaburi. Anasema Mungu uwaokoe watu wako, uubariki urithi wako, uwachunge uwachukue milele. Maneno haya leo anatuambia sisi, huyu mtunga Zaburi anamuomba Mungu, nasi tunamuomba Mungu siku ya leo atuokoe watu wake, atubariki, aubariki, ubariki urithi wako, urithi wetu aubariki, lakini awachunge, awachukue milele. Katika mkutano huu naomba tukumbuke kwamba Mungu yuko hapa. Mungu yuko hapa. Sisi hatumuoni kwa macho, lakini yeye anajidhihirisha kwa Roho wake Mtakatifu kwamba yuko hapa. Atatuchunga kama anavyosema mwimbaji wa Zaburi, wachunge wachukue milele. Atuchunge Mungu wetu na akatuchukue sisi tukaishi ndani yake milele. Bwana Yesu apewe sifa. Maneno haya ni ya muhimu kwetu sisi vijana, kuanzia siku ya leo tunapoanza mkutano wetu. Mtunga Zaburi anasema uwaokoe, anatuombea sisi Mungu atuokoe na tukaokoke katika mkutano huu. Lakini pili anasema aubariki na urithi wako utakaokuwa nao. Lakini la tatu anasema uwachunge, atuchunge sisi, atuchunge sisi tunapoanza mkutano huu mpaka tutakapomaliza, lakini pia atuchukue milele. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba vijana tuzingatie hayo. Lakini anasema Mathayo anasema alipoona makutano aliwahurumia. Yesu yuko pamoja nasi hapa, anatuona sisi kama makutano, anatuhurumia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu walikuwa wamechoka, wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Sisi hatuwezi kutawanyika kwa sababu Yesu yuko pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu yuko pamoja nasi katika mkutano huu. Ninaamini tuzingatie, baba yetu Mchungaji Mwamaonje amesema Mungu akatamaraki. Hatutaki kuona shida kwa sababu Yesu yuko pamoja nasi. Aliyekuja na mapepo ya kutaka kuvuruga mkutano huu akashindwe kwa jina la Yesu.
Akashindwe kwa jina la Yesu. Tunaamini taratibu zetu tulizoziweka katika idara ya vijana zitafanya kazi. Tunajua tunao vijana. Vijana mna nguvu nyingi, mna akili nyingi. Pale ambapo itabidi sheria zetu na taratibu zitatumika kuhakikisha mkutano unakwenda vizuri. Nawaomba sana wote, taratibu zetu ambazo tumeweka katika wilaya zetu na jimbo zetu ni kali sana. Sasa usije leo ukasababisha mkutano huu ukaenda vibaya, alafu tutakapokuchukulia hatua usije ukalalamika. Maanake hapo tunafunga, kama ni dinari nzima tunaifungia mpaka mwaka utakapoisha. Naomba tuheshimu hayo. Tumekuja kwa heshima na kwa nidhamu, na ninaamini wenye viti, makatibu wetu wa idara kutoka wilaya wametufunda kwamba tunapokwenda kwenye mkutano tukawe wanyenyekevu, na Yesu anakuwa kati ya watu ambao wananyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba sasa vijana wangu na watoto wangu kwamba mkutano huu ukapate baraka za Mungu, kwa sababu Mungu wetu yuko hapa leo, kuanzia leo mpaka siku ya mwisho, na ataendelea kupambana na shetani atakayepita kati yetu kutaka kuharibu mkutano huu. Tunataka mkutano huo wa baraka mpaka utukufu wa Mungu tuuone. Haleluya! Niwaombe sasa vijana wangu na watoto wangu wazuri mliokuja kwenye mkutano huu, hebu tushirikiane vizuri katika kumtukuza Mungu. Tumekuja kumtukuza Mungu, hatujaja kugombana. Tumekuja kujenga umoja wa kanisa la Moravian. Tumekuja kujenga amani ya kanisa la Moravian ambayo sasa inameremeta dunia nzima. Bwana Yesu asifiwe. Hata watu kule ng'ambo wanatutamani, ndiyo maana wanakuja hapa kutaka kuona vijana wanafanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Hapo mbeleni tutakuwa pia na vijana ambao watakuja, ambao wametoka kwenye wilaya zenu, ambao wameteuliwa kutoka kwenye wilaya zenu kuongozana na wageni watakaokuja ili wajifunze zaidi kutoka kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuna fursa kubwa kutokana na mkutano huu. Unapokuwa mnyenyekevu, unapokuwa na nidhamu, au wachungaji wanawaona hawa, wanasema mtoto wa fulani anaweza kwenda Ulaya, wanaweza kukuchagua hawa. Bwana Yesu asifiwe. Sichagui mimi, wanachagua wachungaji hawa kutoka kwenye wilaya zenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo niwaombe, niwatakie mkutano mwema wa amani na utulivu, ikiwa pamoja na uwepo wa Mungu wetu ukafanye mkutano wetu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba sasa tuombe. Mungu wetu na Baba yetu uliye mtakatifu, tunakwenda kufungua mkutano wetu mkubwa. Mungu, nafahamu jinsi tulivyo na furaha ya kukaa karibu nao na kufurahia karibu nao na kuimba na kuonyesha vipaji vyetu kama vijana. Naomba Mungu katamalaki hapa, utukufu wako ukaonekane katika jengo hili kwa siku zote tatu ambapo vijana tutakuwepo hapa tukiimba, tukijifundisha mafundisho yako makuu, ili tuweze kukutegemea wewe katika maisha yetu yote. Katika Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu naomba na kuamini, amen. Niombe sasa niseme kwa maneno haya na sala hii kwamba mkutano wetu unafunguliwa kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Viongozi wetu tulio.
Bwana Yesu asifiwe. Mwanakondoo wa Mungu ameshinda. Nichukue nafasi hii kumshukuru mlezi wetu wa jimbo, katibu mkuu, kwa ajili ya ufunguzi. Naomba tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno la ufunguzi. Makofi mara tatu. Baba, tunakushukuru. Mkutano wetu umefunguliwa na kupata baraka kutoka kwa mlezi ukiwakilisha kamati tendaji. Asante sana kwa kukubali kuwepo pamoja nasi katika mkutano huu.
To be here with you.
Jamani, mmeelewa amesema nini? Hapana. Arudie tena. Bwana Yesu asifiwe vijana.
I'm very enjoying my time here, and I'm happy to be Saturday with you all and hear you.
Anasema ngoja nitafsiri Kinyakyusa. Ngoja nikutafsiri lugha yake ya Kinyakyusa hii. Anasema amefurahi sana sana kuwepo siku ya leo na anatamani Jumamosi ifike upesi, asubuhi atakuwa hapa ili aweze kuona sasa vitu mlivyompangia siku ya Jumamosi.
I hope I can learn a lot from you, and I hope you can learn a little bit from me.
Anasema natamani sana kujifunza kutoka kwenu na yuko tayari kujifunza kutoka kwenu, lakini pia na yeye atakuwa na ya kwake, mtaweza kujifunza kwake.
And goodbye now.
Anawaaga jamani, tukibahatika kesho tena anaweza kufika kwenye ratiba ya kesho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini rasmi Jumamosi. Jumamosi anataka kuona vitu vyetu vya Kitanzania.